Ipo stori ya kushangaza sana ya mwanamke ambaye aliolewa na mwanaume na baadaye kabisa anakuja kugundua mwanaume ambaye amemwoa huwa analala na dada yake tena wa tumbo moja. Hivyo bidada huyu akashangaa sana kaka na dada ambao wanalala pamoja, na yeye akachukua huu uamuzi. Hiyo kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kabla sijaendelea nikukumbushe, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi chelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozuka hapa. Mimi ni Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Doris akinarudi nyumbani kwake. Hapa anamwita mchumba wake ambaye anaitwa Nathan, ila Nathan haitiki. Doris akaanza kumtafuta Nathan ndani ya nyumba. Bidada akaingia chumbani ila kumuona. Hapa akasikia milio ya maji ikiwa inatokea bafuni, hivyo bidada akaingia bafuni na huku akamkuta Nathan akiwa anapiga show na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Talia. Huyu Talia ni mdogo wake na Nathan, tena wa baba na mama mmoja. Doris akashangaa sana, kisha akamtoa Talia na huku akaanza kumchezesha kipigo. Nathan yeye akamulia huu ugomvi. Baada ya muda, Nathan anaongea na Doris na anamwambia alimwonya tangia zamani asimlete hapa Talia, kwani anajifahamu vizuri na alijua kabisa hili litatokea, ila Doris hakumsikiliza hata kidogo. Yeye akamleta Talia. Doris akamuuliza Nathan kama Talia ni mdogo wake kweli. Nathan akasema ni kweli kabisa, Talia ni mdogo wake. Doris yeye amini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Nathan anachokisema, kila anapomwona Talia anachanganyikiwa. Hii inaashiria kabisa kuna kitu ambacho wawili hao walikipitia kipindi walipokuwa watoto, na hicho kitu tutakitambua huko mbeleni. Hapa Doris analalamika sana, ila bidada mwenyewe aliyataka haya, kwani Nathan alimuonya asimlete mdogo wake hapa, ila Doris akafosi na kumleta Talia hapa bila kumsikiliza. Ni kwa nini mwamba hataki Talia aje hapa ingawa ni mdogo wake. Doris yeye ana hasira kinoma. Bidada akatoka hapa na kwenda chumbani kwa Talia, na huku akamwasha moto Talia na akamwambia apaki vitu vyake alafu aondoke nyumbani kwake sasa hivi, ila Talia akakataa na hata anaonekana hajuti hata kidogo juu ya kitu ambacho kimetokea. Bidada akamwambia Doris yeye ni mchumba tu kaka yake na yeye ndiye anatakiwa aondoke hapa. Doris hakuamini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Mabinti hao wakafukiana sana na Doris akarudi chumbani kwake. Bidada anaonekana kama amechanganyikiwa kutokana na ile tukio. Doris yeye anajiuliza ni nini ambacho kinaendelea na kwa nini mpaka sasa hivi bado yuko hapa, lakini bidada anajilaumu yeye mwenyewe, kwani yeye mwenyewe ndiye aliyetaka, kwani aliforce na akamleta Talia hapa licha Nathan kumkanya. Hapa Doris anakumbuka namna Nathan alivyompinga juu ya swala la kumleta Talia hapa, ila yeye hakusikiliza. Bidada akamleta Talia hapa, na hapa bidada anakumbuka mara kadhaa ambazo alikuwa anamkuta Talia akiwa anatembea na taulo ndani ya nyumba, kumbe alikuwa anamfukuzia kaka yake. Na kuna kipindi Nathan alitaka kumaliza ukweli wote Doris, ila Talia akaingilia, hivyo mjomba akashindwa kabisa kumwelezea mke wake juu ya hili swala, na Talia akaendeleza mchezo wa kumteka kaka yake, ila Nathan akakaza sana kwa hiko kipindi chote, na mwamba kupata ujasiri wa kumwelezea Doris juu ya hili swala. Na hata kuna kipindi Doris alitaka kwenda kumuuguza mama yake, ila Nathan akamkataza na akamwambia kama anaenda huko basi uende wote au amchukue Talia naende naye, ila Doris akakataa na akamsihi Nathan abaki hapa nyumbani na mdogo wake. Doris alichokizania ni Nathan na mdogo wake hawana uhusiano mzuri, na ndio maana alitaka kuunganisha. Yeye hakujua kabisa kwa Nathan na mdogo wake wana hii michezo. Hapa Doris akajilaumu sana na anasema haya mahusiano amehangaika nayo kwa miaka 7 sasa, ila yeye mwenyewe amekaribisha mwovu ili aje ayavunje. Doris analalamika sana. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi Nathan anapoamka anamkuta Doris amekaa. Mjomba akamwomba msamaha Doris, ila Doris akamwambia anataka Talia aondoke ndani ya hii nyumba. Na wajomba kabla hata hajatulia vizuri wanasikia glasi imeanguka huko jikoni. Doris akaenda huko huko jikoni na huku akamkuta Talia na bidada anasema anaandaa breakfast kwa ajili ya mpenzi wake. Doris akamwambia Talia akapaki vitu vyake na ondoke. Talia akakataa. Doris akaanza kumchezesha kipigo Talia. Nathan na yeye anakuja hapa baada ya kusikia kilio, ila Doris akamwambia asepe na mjomba akasepa na kuacha mabinti wakiwa wanapeana dozi. Doris yeye acheki na yeyote. Na baada ya muda Doris akamwandalia breakfast Nathan. Talia na yeye anaonekana ameenda kununua breakfast kwa ajili ya Nathan. Nathan hakutaka fujo yoyote, mwamba akasepa zake na kwenda kazini. Talia akamaindi sana jua hili swala, ila ndo hivyo mzee baba ameshasepa. Baadaye tunamwona Nathan akinazungumza na rafiki yake ambaye anaitwa Joe. Nathan yeye anamlaumu Doris kwani yeye ndiye amemleta Talia nyumbani kwake licha ya kumuonya sana, ila hapa Joe yeye anamtetea Doris na anamwambia Nathan yeye mwenyewe hakumwambia lolote Doris kumuhusu Talia, hivyo asimlaumu na tena inabidi amshukuru Sana Doris, kwani yeye ni mwanamke pekee sana, kwani hili swala lingemkumba mwanamke mwingine basi mpaka leo ingebaki historia tu, ni lazima angemwacha. Hapa Joe anamkumbusha Nathan sehemu ambayo ametoka na Doris. Mjomba alikuwa ni kapuku mtupu na Doris alikuwepo pale, na mpaka leo mjomba ni tajiri, hivyo anamsema mwamba asiruhusu Doris aondoke kwenye maisha yake. Nathan akamwelewa Joe. Doris yeye anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Benita, na bidada ashamwelezea Benita kila kitu. Benita akamshauri Doris achane na Nathan. Bidada anakataa kabisa na hata anasema hauwezi kuacha mahusiano ambayo ametengeneza kwa muda mrefu sana yavunjike kirahisi rahisi hivi. Benita anamshangaa Doris na bidada anasema ingekuwa ni yeye basi asingeweza kuvumilia. Okay, sawa. Baadaye Nathan anaonekana anarudi nyumbani kwake na huku Talia analalamika kwa asubuhi alimwacha Doris ampige, hivyo Talia anamwambia kaka yake siku hizi hampendi hata kidogo. Nathan anajitetea ila Talia anasema hili likijirudia basi atamwasha moto Doris. Na muda huu Doris na yeye ndo anarudi nyumbani na hapa akamchimba biti Talia. Talia sasa hivi anamheshimu Doris kwani anakitambua kabisa kipigo ambacho alipatiwa asubuhi. Baadaye usiku Doris na Nathan wanaonekana wapo nje. Hapa Doris anamwambia Nathan amwambie hii tabia walianzaje yeye na mdogo wake. Nathan akakubali na mwamba akasema kipindi wakiwa wadogo wazazi wao walikuwa busy sana na kazi, hivyo wakanaishi na shangazi yao, na shangazi yao akawa na force wafanye mambo ya ajabu, na pia yeye ndo anafundisha hizi tabia mbaya. Na mjomba anasema kutokana na hiyo tabia basi wakawapo addicted sana, na wajomba walikuwa ni wadogo sana, hivyo hakujua kama hicho alikuwa anakifanya kilikuwa sio kitu kizuri. Doris baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa sana na hata akamhurumia sana Nathan. Na kumbe muda huu wote wakati Nathan anadisia, Talia na yeye alikuwepo hapa na bidada alikuwa anasikiliza tu, na hapo anaonekana analia, kisha akarudi ndani. Kesho yake asubuhi Nathan anamaliza breakfast Doris. Mjomba anamshukuru sana mpenzi wake kwa upande wake licha ya yote ambayo yametokea. Doris akamwelewa mwana na wajomba wanaonekana wanapendana sana. Wamba wakaenjoy sana siku hii, kwani Nathan hakwenda kazini. Talia yeye anakula tamu kwa nje tu. Na kesho yake usiku Doris akiwa anaoga, Talia akamfuata na huku akataka kummaliza, ila Doris akajiokoa, kisha akampiga simu Nathan, na muda huu akasikia vishindo, hivyo bidada akaanza kujihami, kumbe ni Nathan ndio alikuwa anarudi nyumbani. Na hapa akamtuliza Doris, kisha akampatia zawadi ambayo amemletea. Mjomba amemletea gauni Doris, hivyo akamwambia alivae ili watoke out. Doris akafurahia sana na bidada akaanza kujiandaa. Na baada ya muda wamba wanaonekana ndio wanatoka, wajomba wana furaha sana. Talia akauona bidada akamaindi kinoma na hata akijisemea ile nafasi ya Doris ambayo nayo ndio ilitakiwa ya kwake. Bidada akaenda chumbani huku akafoka sana, kisha hapa akapata wazo la kuwafuata, hivyo na yeye akajiandaa kisha akawafuata na huku akawa anawachora tu. Doris akamwona Talia kisha akamwambia Nathan. Nathan na yeye akamwona, hivyo Talia akadhania hajaonwa, ila kumbe wamba washamuona kitambo sana. Na baadaye wakati Talia anaondoka, kwa bahati mbaya akagongana na mtu, hivyo akadondoka na kumia mkono. Wakina Nathan wanacheka tu na wakwenda kumsaidia, wajomba wao wamekausha tu. Kesho yake Nathan anamuuliza Talia amefanyaje mkono. Talia akawadanganya namna alivyoumia bila kujua wajomba wanajua kila kitu ambacho kilitokea jana usiku. Nathan akauaga, mjomba anasema anaenda kazini. Talia akashindwa kuelewa ni kwa nini wamba wanacheka, hivyo hapa akaanza kujiuliza kama wamba jana walimuona. Talia akataka kumletea fujo Doris, ila Doris akamchimba biti na Talia akatulia. Nathan yeye akaenda kumhadithia swala Joe. Joe mwenyewe anacheka sana. Hapa pia Nathan akamwambia Joe, chifu amesema kesho jioni ataenda kupata dina nyumbani kwake, hivyo kesho Nathan atakuwa na ugeni mzito sana nyumbani kwake. Huko nyumbani nako Talia anaonekana amevaa pete ya Doris ambayo alivalishwa na Nathan. Doris hakuendekeza hili swala, akamshika kipigo Talia. Nathan na yeye ndio anarudi nyumbani. Doris akamueleza kila kitu, kisha akamwambia Talia avue pete na mpatie Doris. Talia akaivua pete kisha akampatia Nathan. Nathan akachukua, alafu akamwambia Talia kesho atakuwa na mgeni mzito sana hapa nyumbani kwa ajili ya mazungumzo ya biashara, hivyo akamwomba sana Talia kesho asilete fujo yoyote. Na baada ya kumaliza kuzungumza akamfukuza Talia na Talia akaondoka. Muda wa kulala unapofika, Nathan anaonekana anaongea na Doris. Talia na yeye anakuja hapa na anamwambia kaka yake ampake mafuta mgongoni. Nathan akakataa, ila Doris akamwambia kama anahitaji kupaka mafuta basi yeye atampaka. Talia akalikataa hili swala. Hapa mabinti wakawashiana moto, kisha Doris akamfukuza Talia, alafu akamwambia Nathan hakikisha anamfukuza mdogo wake ndani ya nyumba, la sivyo ipo siku atammaliza. Okay, sawa. Kesho yake jioni chifu anaonekana ameshuka nyumbani kwa Nathan. Nathan anamtambulisha Doris kama mchumba wake na mwamba anasema siku sio nyingi watafunga ndoa. Talia na yeye anakuja hapa na kumsumbua Nathan mbele ya chief. Chief anatazama tu, Talia akaondoka. Wajomba akaanza kupata madiko, na hapa chief akatafuna jiwe. Mwamba akapiga kelele sana, kwani lijiwe lilikuwa ni kubwa kinoma, na hata akamwambia Nathan ana plani ya kumua. Kisha mwamba akasepa kwa hasira. Nathan yeye akaanza kumlaumu Doris, kwani Doris ndo amepika hiki chakula na yeye ndo amekiandaa. Talia na yeye anakuja hapa na yeye akaungana kaka yake kumlaumu Doris. Ila hapa Doris akatafakari, na hapa bidada akakumbuka muda ule ambao alitoka Talia aliingia na kaweka mawe. Hivyo Doris akamfuata Talia na akaanza kumshushia kipigo. Nathan yeye akaingilia huu ugomvi, yeye akasepa zake na kuwaacha wakiwa wanapigana. Na kutokana na hili swala Doris akamaindi sana, kisha akamwambia Nathan aende akamfukuze mdogo wake muda huu huu. Nathan akakubali, kisha akaenda chumbani kwa Talia. Doris na yeye akakaa nje kidogo, na alivyoingia ndani akasikia milio. Bidada akaingia chumbani kwa Talia na huku akakuta wajomba walikuwa wanataka kupiga show. Doris akashangaa sana, kwani ni muda mchache sana na mjomba ameshajaa kwenye mfumo. Bidada akavua pete ambayo alipatiwa na Nathan, kisha yeye akaondoka na kwenda nyumbani kwa Benita. Talia yeye alivyotoka nje akaiona pete, bidada akajivalisha yeye mwenyewe. Bidada anatamani sana kwa mke wa kaka yake. Doris yeye anaonekana yupo na Benita. Bidada akalalamika sana, ila Benita ushauri wake ni ule ule, anamtaka Doris achane na Nathan, ila Doris akalikata hili swala. Bidada anasema hauwezi kuacha mahusiano ambayo ameyatengeneza kwa muda mrefu sana yavunjike kirahisi hivi. Bidada akajiandaa ili arudi nyumbani kwake. Nathan na yeye anaonekana yupo na Joe. Mzee baba Joe anamshauri Nathan asikubali kuachana na Doris, pia akamshauri Mwamba aende akamuone mwanasaikolojia ili amsaidie. Nathan akakubali. Na baadaye usiku Nathan anaonekana yuko biza na kazi. Talia na yeye bado anamsumbuka kaka yake, ila Doris anakuja hapa kisha akamzingua Talia, alafu akachukua pete yake kisha akajivalisha, alafu akamchukua Nathan na kwenda naye chumbani, na huku hakuzungumza kitu chochote. Bidada akampatia show kibabe mzee baba hadi Nathan mwenyewe akadata. Kesho yake tena Wamba wakaspend pamoja. Bidada anazidi kutengeneza bondi na Nathan na mjomba akadata kinoma. Na siku iliyofuatia baada ya show nzito sana, Doris anamwaga Nathan. Bidada anasema anatoka kidogo. Nathan akamruhusu na Doris akatoka. Talia akamfuata Nathan na kuanza kumzingua, ila leo hii Nathan akaweza kujizuia na mwamba akamwasha moto Talia mpaka Talia mwenyewe akashangaa, kwani sura hajakuiona kwa kaka yake. Mjomba akamwambia akirudia tena basi atamfukuza muda huo huo. Kisha mwamba akachukua vitu vyake na kwenda chumbani. Talia akabaki hapa akiwa anashangaa, kumbe muda huu wote Doris alikuwa anasikiliza tu na huu ulikuwa ni mtego tu. Doris akacheka sana na hata akamwambia Talia uchawi ambao alimwekea Nathan tayari ameshautoa, hivyo sasa hivi asitegemee hata kidogo kama Nathan atamsikiliza. Kisha baada ya kusema haya, bidada akaingia chumbani na huko Nathan anaonekana ana furaha sana na hata akamhadithia kila kitu Doris. Doris yeye anacheka tu, bidada ameshasikia kila kitu. Na hapa Nathan akagundua kwa Doris alisikia, hivyo akamuuliza kama alikuwa anamtega. Doris akasema alikuwa anahitaji kujithibitishia tu kama mwamba amebadilika, hivyo sasa ameshathibitisha, na hapa akataka kumpatia show Nathan. Mjomba yeye ni show tu muda wote. Siku hii Nathan akatoka hapa nyumbani na kwenda kumshukuru Joe, kwani bila yeye kumpeleka kwa mwanasaikolojia basi asingekuwa na ifra muda huu. Joe akamwambia mwanaye asiwaze. Na siku iliyofuatia Talia anaonekana amepiga magoti na hapa anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya. Nathan mwanzoni alikataa kumsamea mdogo wake, ila Doris akamshawishi sana na final Nathan akakubali kumsamea. Hivyo sasa hii familia imeshaungana, na kesho yake wajomba wametoka shopping, kuna mwanamke anakuja hapa na kumzingua Doris. Huyu ni dada wa ex wa Doris. Binti huyu anamlaumu sana Doris kwa kumtelekeza mtoto nyumbani kwao. Hivyo hapa tunagundua Doris ana mtoto na Nathan alikuwa haelewi kitu chochote. Nathan mwenyewe akashangaa sana. Huyu binti akasepa zake. Doris anamwongelesha Nathan, ila Nathan akamfukia kinoma. Doris akamfuata Talia na hapa anajaribisha kumwongelesha, ila Talia akamkataa na bidada akamfukia sana Doris, na hata Wamba kumwendekeza Doris. Wamba wakapaki mabega ya Doris kisha wakamtoa nje ili aondoke ndani ya nyumba. Doris akafunga mlango, alafu akamwambia Talia yeye haondoki, mtu ambaye anaondoka hapa ni Talia. Hivyo kumbe huu ni mchezo ambao Doris amecheza na Nathan. Bidada nakumbuka Nathan alimwambia tangia mwanzoni kuwa anamfahamu vizuri kabisa mdogo wake, na ule msamaha ambao ameuomba hajamaanisha hata kidogo. Mwamba anajua kabisa Talia hajawahi kukubali kushindwa, hivyo hapa anajipanga ili ashambulie upya. Pia Nathan anamwambia Talia yeye anafahamu kila kitu kwa Doris ana mtoto, kwani huwa hawafichani kitu chochote. Na pia Wamba wanamwambia Talia wanajua kabisa kwa Talia ndiye alimkodi yule binti ili aje alete fujo, ila hana uhusiano wowote na Doris wala yule ex wa Doris. Talia akashangaa sana. Bidada anajiuliza atenda wapi. Nathan akamwambia asiwaze, yeye ni mdogo wake na tayari ameshamwekea hela kutosha bank, hivyo ondoke hapa akapange chumba na aanze maisha yake. Na pia ndani ya nyumba hakaribishwi tena, watakuwa wanakutana huko nje mpaka pale Talia na yeye atakapobadilika. Talia akalia sana, ila Wamba wakambeba na kumtoa nje ya geti, kisha wao wakarudi ndani. Na baadaye jioni Doris pamoja na Nathan wanaonekana wanaenjoy. Wamba sasa wameshafanikiwa kumtoa mbaya wao ndani ya nyumba, hivyo sasa acha waenjoy na mzigo ukishia hapa. Sasa niambie kwenye comment section, Ingekuwa wewe ndo Doris alafu ukashuhudia haya mambo yote, je, ungeweza kuvumilia au ingekuwaje? Mpaka hapa mimi sina la ziada, nikushukuru tu ambaye umekuwa ukinisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kabla sitondoka, nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi ujishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za zote muda tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale ni follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.